Yes, ni Simba Sports Club Football Club na tunazungumzia juu ya uwepo wa wachezaji ambao wanawasili katika mkoa huu wa Dodoma tayari kuivaa Dodoma Jiji, na hawa ni wachezaji ambao of course ni matumaini makubwa kwa upande wa Simba msimu huu, ni matarajio makubwa kwelikweli. Tunamuona hapa nyota of course huyu ni Hamza kwa kikosi cha Simba, beki kisiki kwelikweli, beki mtulivu, beki mwenye uwezo mkubwa kulisakata kabumbu, na so far so good. Pia tunawaona viongozi wa Simba, lakini pia wachezaji kadha wa kadha wa Simba. Huyu ni pasi na shaka ni Omari Kapombe. Yes, exactly. No, ni Kijili. Huyu ni Kijili, beki namba 2 wa Simba Sports Club, na huyu ni Shomari Kapombe. Yes, huyu ndio Shomari Kapombe, na anazungumza na simu akiwa of course egesha simu yake sikioni, kila kitu kinakwenda vizuri. Sijui ni simu imeita kweli ama ni kujizuga tu kwa sababu kuna mashabiki hapa hataki kelele. I don't know. Lakini pia huyu ni Awesu Awesu, ni mchezaji nyota wa zamani wa KMC Football Club, lakini sasa hivi ipo na kikosi cha Simba na this time around pia tunamwona coach so far of course ni Fadlu Davids. I'm not sure, lakini kuna viongozi wengine wanaonekana hapa. Huyu ni nani? Yeah, Che Fondoh Malone akiwa na Leonard Ateba, nyuma kuna Fabrice Ngoma. Hawa ni nyota kutokea mataifa matatu tofauti tofauti, Che Fondoh Malone, Fabrice Ngoma na Leonard Ateba. Lakini pia yupo of course hawa ni watu ambao wanahusika na kubeba mizigo hapa ya poti. Kuna makomando pia. Huyu ni Deborah Fernandez, huyu ni Deborah Fernandez, nyota of course ni attacking midfielder wa Simba Sports Club. Mzamiru Yasin Selemba, huyu unaweza kumuita hivyo Selemba, naye anaonekana anashuka hapa. Of course huyu ni Mukwala, naye ameshuka katika na viongozi wengine technical bench hii, Fadlu Davids, assistant coach Suleiman Matola na wengine wengi wapo hapa. Ni kampeni ni moja tu, ni kuhakikisha na wanafanya vizuri coach, na huyo ni Mohamed Hussein akiwa na jopo pia la wachezaji Mohamed Hussein na so far so good. Tunaizungumzia timu ambayo ni timu kubwa, timu yenye mashabiki wengi, timu yenye vision kubwa, timu ambayo inafanya vizuri sana this time around na.